Utaufanyiaje? Mungu ana sehemu gani kwenye huo utajiri? Unajua watu wengi hatupati kwa kiwango cha juu kwa sababu hatuna framework ya utajiri ambao tunamwomba Mungu. Mungu akikupa fedha zake, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Mungu akikupa fedha zake, Mungu akikupa utajiri sawasawa na Kumbukumbu la Torati kwamba anakupa nguvu za kupata utajiri, lazima pawepo na agano, pawepo na makubaliano. Bwana asifiwe sana. Pawepo na makubaliano juu ya Mungu ana nafasi gani katika huo utajiri. Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji mambo makubwa mawili. Unahitaji nguvu za kupata utajiri, unahitaji agano binafsi na Mungu. Sasa agano ni makubaliano yako na Mungu yenye utekelezaji ndani yake. Kwa mfano, unaweza ukawa na biashara au ukawa na tenda na ukaweka moyoni mwako ya kwamba kwenye biashara hii Mungu atakuwa na nafasi yake, ya kwamba Bwana anipiganie, Bwana anifanikishe kwenye biashara yangu, lakini kwenye hii biashara, faida ya hii biashara 20% nitakuwa ninampa Mungu kwa ajili ya kazi ya Injili. Kwa hiyo nitakuwa ninatoa hiyo sadaka kwa ajili ya watu kupelekewa Injili wapate kuokoka. Sasa Mungu anapoona agano la jinsi hiyo, kwamba umeagana naye jambo la jinsi hiyo, Mungu unapomwomba akutajirishe kwenye hiyo biashara, anakutajirisha ili alifanye imara hilo agano uliloagana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lazima ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji mambo mawili. Unahitaji kuwa na nguvu za kupata utajiri, lakini pia unahitaji agano binafsi na Mungu. Watu wengi hatuna agano na Mungu. Tunaanzisha miradi, tunaanzisha biashara, tunaanzisha vitu, tunafanya mambo, lakini Mungu hana nafasi, hana sehemu katika vile ambavyo tunataka Mungu atufanikishe. Sasa tunapoangalia juu ya nguvu za kupata utajiri, Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilo agana na baba zako kama hivi leo. Kwa unaona, huu sio utajiri wa kawaida ambao ameuzungumza kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Ni utajiri ambao mchungaji alikuwa anazungumza juu, utajiri wa kivizazi, utajiri ambao unatokana na agano lililokuwepo na baba zako, agano lililokuwepo na kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba Bwana atawapa nchi ile, na Mungu anawapa utajiri watu hawa ili kuliimarisha lile agano. Kwa hiyo lazima na wewe unapotafuta utajiri ujiulize, unaimarisha agano lipi? Utajiri ambao unaimarisha agano la Mungu, utajiri ambao unautafuta ili kuimarisha agano la Mungu, Mungu atakupa nguvu za kuupata. Mungu atakupa nguvu za kuupata. Kama ni fedha, kama ni mali, kama ni watu, kama ni maarifa, kama ni ufahamu, lakini utajiri wa chochote ambacho unajua utaimarisha agano. Iliwe ni agano ambalo lilikuwepo kwenye familia kabla yako, agano labda la utumishi, agano labda la kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Ghafla ukalijua agano lililokuwepo kwenye familia, agano lililokuwepo kwenye ukoo, agano ambalo familia imefunga na Mungu, ukalijua. Alafu ukamwambia Mungu, ninaomba unifanikishe, unipe utajiri kwa ajili ya kulifanya imara ili agano. Nakwambia hayo maombi Mungu anakupa utajiri. Kwa unahitaji nguvu za kupata utajiri na unahitaji agano. Kwa hiyo kama kwenu hakuna agano hilo, wewe unaweza ukawa wa kwanza wa kuliweka kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, lakini agano lenye kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nimesema hapa ya kwamba unahitaji kupata nguvu za utajiri na unahitaji kuwa na agano binafsi na Mungu. Na ndio maana wakati mwingine Mungu hana sehemu. Unaona, Yakobo anaenda kwa Laban, anafanya kazi miaka 14. Laban anambadilisha mshahara mara 10.
akitaka kumtapeli, akitaka kumuibia. Lakini unaona Mungu akiingilia kati hali ile, akimpigania. Na maandiko yanasema ya kwamba mali ya Yakobo iliongezeka sana akiwa kule kwa mjomba wake. Hata kama mjomba wake alikuwa anatumia uchawi na miungu ili kumtawala Yakobo, lakini Mungu alimsaidia Yakobo akapata utajiri. Kwa nini? Maandiko yanasema alikuwa na agano na Mungu. Alipokuwa anasafiri kwenda, alifanya agano pale Betheli, akamwambia Mungu, ukinifanikisha huko ninapokwenda na kunipa chakula nile na mavazi nivae, ukinilinda na baadaye ukanirudisha nyumbani mwa baba yangu salama. Akafanya agano na Mungu akasema, ndipo utakapokuwa Mungu wangu. Lakini jambo la pili, mahali hapa nitakujengea kanisa, nitakujengea nyumba, nitapasimamisha pawe ni nyumba ya Bwana, na kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ile ni zaka ya kiagano ile. Kwa hiyo alipokuwa kwa Labani, kama alikuwa analipwa mshahara 1000, wewe na uhakika sawasawa na lile agano la Betheli alilolifanya, alikuwa anatoa sehemu ya 10. Ingawa hapajaandikwa alikuwa anatoa wapi, alikuwa anampaje Mungu sehemu ya 10, lakini Biblia imeweka wazi alikuwa na hilo agano la kumpa Mungu sehemu ya 10. Yuko kwa Labani anafanya kazi na analipwa mshahara, lakini pia anamtolea Mungu sehemu ya 10. Na Mungu alihakikisha ya kwamba anampa nguvu, anampa akili, anampa na maono ya namna ya kupata utajiri. Siku moja akamwonyesha jinsi ya kupata mifugo yenye maraka maraka, kwa maana waliingia mkataba na Labani kwamba wao wanyama ninawachunga watakapozaliwa wenye maraka maraka watakuwa ni wangu, na ambao hawana maraka maraka watakuwa ni wako. Mungu akaja usiku akamwambia, sasa nakupa nguvu, nakupa maono, nakupa akili ya namna ya kupata utajiri wa mifugo yenye maraka maraka. Akamwambia, simamisha fito mahali ambapo wanyama wanakwenda kunywa maji, watakapokuwa wanapandana wakiona zile fito, lazima watazaliwa wanyama wenye maraka maraka. Mnaelewa ninachoongea hapa? Maana yake ni Mungu anampa akili ya kupata utajiri. Imetokea wapi hiyo? Mungu kuingilia mpaka uchumi wa mtu na kumpa cha kufanya ili apate faida. Hiyo akili Mungu anayompa, kwa nini ampe? Ni kwa sababu Mungu anataka huyu mtu atajirike ili imara agano lifanywe, au agano lifanyike imara, liendelee kudumu. Sasa unapokuwa unatafuta utajiri na Mungu unataka akupe nguvu za kupata utajiri, pawepo na agano ambalo lipo ili ulifanye imara. Agano ambalo lipo katika kipindi hichi ni agano la Injili. Agano la Injili, mbali na yale maagano yaliyoko kwenye familia na koo mbalimbali ambayo Mungu ameweka, lakini kuna agano la Injili ambalo ni kazi ya kuieneza Injili. Unaweza ukafanya hivyo, ukaweka moyoni mwako, ukamwambia Mungu, ninaomba unifanikishe na mimi nitakuwa sehemu ya kuisambaza Injili. Mungu, kwenye hii biashara 20% itakuwa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Watu watakao kuwa wanaenda mission, watu watakao kuwa wanaenda kuhubiri kwenye mikutano ya Injili, watu watakao kuwa ambao hawana Biblia, watu ambao watakuwa hawajui kusoma neno la Bwana, mimi nitakuwa ninawapa asilimia hii 20. Na usibadilishe. Unajua Mungu bana hajaribiwagi kwenye matoleo. Anasema nijaribuni kwa njia hiyo, muone, mjue. Unajua ukishasema hivyo ghafla sasa faida inakuwa kubwa. Usije ukajaribiwa na faida ukaanza kubadilisha. Sasa mbona faida imekuwa kubwa, 20% ni fedha nyingi sana. Usibadilishe. Kwa nini? Zinakuja ili agano la Mungu liwe imara. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kitu cha muhimu sana. Sasa Mungu anapokupa nguvu za kupata utajiri, kuna mambo kadhaa anayafanya ya kukusaidia. Jambo la kwanza ambalo Mungu atakusaidia, Mungu atakupa watu. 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 Hiyo ni Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Ile ya Mungu kukupa wazo, kukupa akili, kukupa mbinu Nimeizungumza ninapozungumzia habari ya Yakobo kwamba Mungu anaweza akakupa kabisa mbinu ufanye nini, kwa njia ipi upate utajiri ili kulifanya imara agano. Isaya 43 mstari wa 4, Isaya 43 na mstari ule wa 4, Biblia inasema hivi. Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Unaona, Mungu akimpenda mtu, ishara ya kwamba Mungu anakupenda, anakupa watu. Na maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu akikupenda anakupa watu, na unawahitaji watu hasa kwenye kukufanikisha kwenye eneo la uchumi. Unahitaji watu wa kukusaidia kufanikiwa kwenye eneo la uchumi, kumiliki na kutawala kama ulivyokuwa umeandikiwa. Mungu anakupa watu. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 alafu na ule wa 5, utaona kitu cha ajabu pale kwamba kulikuwepo na Ibrahimu aliyekuwa na agano na Mungu, na Mungu anataka kumfanya baba wa mataifa mengi, na Mungu amefanya moyoni mwake anaweka agano na Ibrahimu. Angalia kitu kilichotokea Mwanzo 13 mstari wa 5, wa kwanza, mstari wa pili alafu ule wa 5. Wa pili, naye Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana. Naye Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana mifugo kwa dhahabu. Naye Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Mstari ule wa 5, mstari wa 5 unasema, na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Ibrahim ndio mwenye agano na Mungu, na kwa sababu Ibrahimu ana agano na Mungu, Mungu akamfanikisha. Lakini yule aliyeambatana na mwenye agano, Lutu, naye Mungu akamfanikisha. Kwa nini? Aliambatana na mtu mwenye agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unahitaji watu. Sasa kuna aina ya watu, niseme aina ya kwanza ya watu watakaokusaidia kwenye kufanikiwa ni watu watakaoinuliwa na Mungu kukuketisha kwenye nafasi uliyoitiwa. Hiyo tunaipata kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9, alafu nitasoma na ile Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Unaona watu watakaokusaidia kukuketisha. Unaona mstari wa 9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu ya na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo kutoka kwenye kabila, kutoka kwenye familia, kutoka kwenye jamaa, kutoka kwenye taifa, Mungu aga ananunua watu wa kuwaketisha kuwa wafalme na makuhani. Lakini hiyo ni kwenye ulimwengu wa roho. Itokee mwilini, unahitaji watu kwa jinsi ya mwili watakao kuketisha, ikiwa umeandikiwa pia kuketi kwenye nafasi kama hiyo ya kifalme kwa jinsi ya mwili. Hao watu tunawapata kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 20, andiko letu la mwisho. Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 20. Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 20. Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari ule wa 20. Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 20 hadi ule wa 23. Huyu ni habari ya Daudi. Tukianzia mstari wa 19, tuanzie mstari wa 19.
Biblia inasema Wamanase pia wengine walimwangukia Daudi alipokwenda pamoja na Wafilisti juu ya Sauli vitani, lakini hawakuwasaidia. Kwani wale mabwana wa Wafilisti wakafanya shauri, wakamfukuza wakisema, kwa hatari ya vichwa vyetu atamwangukia bwana wake Sauli. Mstari wa 20. Naye alipokuwa akienda Siklagi, huyo ni Daudi, wakamwangukia wana wa Manase, Adna na Yozabadi na Yedieli na Mikaeli na Yozabadi na Elihu na Siletai, makida wa maelfu waliokuwa wa Manase, wakamsaidia Daudi. Wakamsaidia Daudi juu ya kile kikosi kilichomshambulia. Unaona hao watu ambao Mungu aliwainua. Wakamsaidia Daudi juu ya kile kikosi kilichomshambulia, kwani walikuwa wanaume mashujaa wote, nao wakawa maakida jeshini. Maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Mstari wa 23. Na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebroni kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Bwana ameshamwambia Daudi utakuwa mfalme, si ndio? Na ashampaka mafuta. Kazi ilikuwa kumketisha, kumgeuzia ule ufalme utoke kwenye mikono ya Sauli uingie kwenye mikono yake. Ilikuwa sio kazi ndogo. Kwa hiyo akajaribu hiyo kuungana na Wafilisti ili kumpiga Sauli, Wafilisti wakakataa. Lakini Mungu alichofanya akainua kabila la Manase ambao walikuwa ni watu ambao ni wanajeshi wengi sana vitani, akawainua, wakamsaidia Daudi, wakaanza kukua jeshi kubwa, wakatengeneza vikosi vikosi. Maandiko yanasema ya kwamba walipomsaidia Daudi, Biblia inasema wakamsaidia pia kumgeuzia ufalme aliyokuwa ameandikiwa kutoka kwa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao watu unawahitaji kwenye uchumi. Si unajua Biblia inasema kwamba kutakuja utajiri wa wasio haki umewekwa kuwa akiba ya wenye haki. Shughuli ni kuugeuza, kuugeuza. Utoke kwa Sauli uje kwa Daudi. Unahitaji watu ambao Mungu atawainua kwa ajili ya kukusaidia ufanikiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapozungumza kwa habari ya Mungu kukusaidia upate utajiri, anapokupa nguvu za kupata utajiri, cha kwanza uwe na agano na Mungu, lakini pia uwe na nguvu za kukusaidia upate utajiri. Na ili Mungu akusaidie kupata utajiri, atakupa akili kama alivyompa Yakobo, mawazo mapya, ufunuo wa kutenda. Lakini pia atakusaidia akikuinulia watu watakaokugeuzia ufalme wa Sauli ili uweze kuketishwa kwenye nafasi yako uliyokusudia. Hiyo inawezekana kabisa. Mungu akainua watu watakaotenda maneno hayo kwa ajili ya maisha yako. Mungu ameahidi kwa ajili ya Daudi ya kwamba wewe ndiye mfalme wa Israeli, lakini muda unaenda, hawi mfalme. Lazima watu wa Manase wainuke watakaomgeuzia Daudi ufalme ili aupate mikononi mwake. Hao watu unawahitaji sana, watu ambao watakupa ufalme. Watakupaje ufalme? Wanajua kitu ulichoandikiwa na Mungu, na kwa nguvu ya Mungu ambao imewekwa ndani yao watasimama, watahakikisha kwamba unaketi na kufanya kile Bwana alichokuitia. Hao watu wawepo. Halo. Kwa hao ni kina nani? Hao ni watu ambao Mungu anakuletea ili kukufanikisha kwenye lile agano ambalo Mungu amelikusudia. Kwenye lile agano ambalo Mungu amelikusudia. Wako watu ambao hata kama hawajui kwamba una agano na Mungu, wao ndani yao Mungu atawawekea kukugeuzia. Una agano la utumishi, una agano la nini, Mungu atawainua watu watakao kuketisha. Hao watu ni wa muhimu kwa ajili ya kukupa mlango wa kufanikiwa.
Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Amen. Naomba usimame sasa. Naomba usimame upate nafasi kidogo ya kuomba, alafu mchungaji atakuja kuhitimisha. Upate nafasi ya kuomba ulioko mtandaoni, ulioko popote pale. Unahitaji utajiri, lakini unahitaji kuwa na agano. Biashara yako isiwe tu inaendeshwa tu, iwe na agano na Mungu, kwamba Mungu, faida ya hii biashara, kiwango cha kuanzia cha kawaida ambacho kimewekwa kwenye Biblia ni zaka, sehemu ya 10. Zaka sio sadaka ya kawaida, ni ya kumwambia Mungu nina agano na wewe. Sasa wewe unaweza ukaenda zaidi ya zaka, kwa na agano na Mungu ya kwamba Mungu, katika hii biashara pawe na agano, ili unapoomba nguvu za kupata utajiri upate kwa ajili ya Mungu kuliimarisha hilo agano. Naomba unyanyue mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo katika jina la Yesu nimekuja mbele zako, ninaomba e Bwana, katika kutafuta mafanikio na kuhitaji msaada, agano lako likawe imara kwenye maisha yangu, na kukupitia agano lako ukanipe nguvu za kupata utajiri, nguvu zile ambazo zilimfanikisha Yakobo akapata utajiri akiwa ugenini, nami e Bwana zikanisaidie kupata utajiri katika jina la Yesu. Ukaniinulie na watu ambao watanigeuzia ufalme ambao nimeandikiwa, ambao bado uko mikononi mwa Sauli, ambao natakiwa kuupata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa dakika chache kwa maneno yako mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tena tunasogea mbele zako. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa. Ni kweli wewe ni Mungu ambaye unatupa nguvu za kupata utajiri ili ulifanye imara agano lako hata hivi leo. Inawezekana tumetembea kiuchumi hatuna agano au hatujaimarisha agano. Mungu nao unataka kuachilia baraka ili kuimarisha agano, kuachilia utajiri ili kuimarisha agano. Uturehemu na kutusaidia kuanzia sasa kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye uchumi wetu, tuwe na sehemu ya kuliimarisha agano, sehemu ya kuliimarisha agano, sehemu ya kuliimarisha agano, ili e Bwana utupe nguvu za kupata utajiri katika jina la Yesu Kristo, katika biashara, katika maduka, katika mashamba, katika kazi mbalimbali za kuajiriwa na mishahara mbalimbali, tuwe na sehemu ambayo tutasema hii ni sehemu ya agano langu na Mungu, ambapo Mungu atakuwa akitazama anasema kuna agano kwenye hii biashara, ili atupe nguvu za kupata utajiri kama alivyompa Ibrahim, alivyompa Isaka, alivyompa Yakobo, akatupe na si nguvu, mawazo, akili, fikra, maono ya kutenda ili tuweze kufanikiwa. Lakini Mungu akatuinulie watu ambao ni vichwa katika kambi ya Manase, watakaotusaidia ule ufalme uliotuandikia ambao bado uko kwenye mikono ya Sauli. Bwana, ikatokee hiyo neema na hiyo nguvu ya kuwainua watu watakaotugeuzia ufalme na yale ambayo umetuandikia, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, unipe watu ambao ni kama watu wa kambi ya Manase, watakaopigana vita, watakaohakikisha Bwana yale ambayo umeniandikia unanipa nafasi ya kuyaishi na kuyaketia na kuketi katika hayo na kutembea katika hayo, katika jina la Yesu. Lakini katika uchumi wangu, e Bwana, ninaomba ukaweke na ukanisaidie niwe na agano na wewe, na e Bwana, kupitia agano hilo ukanipe nguvu ya kupata utajiri. Na inawezekana kwenye familia kuna agano lako la huduma na utumishi. Bwana, ukanipe nguvu za kupata utajiri ili nilifanye na kulifanya imara hilo agano lililoko kwenye familia la kukutumikia, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameshiriki maombi haya popote pale alipo, ukamsaidie katika kazi yake, katika uchumi wake. Bwana, ukamfanikishe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ni asante kwa maana utatubariki hivyo na utatufanikisha na utatuwezesha na utatutia nguvu. Tunakutukuza Bwana, nasi tunakiri nguvu ya kupata utajiri katika maisha yetu katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen.
Karibu mchungaji.
Hebu mpe tena Bwana makofi mengi. Naomba uelekeze mikono yako huku mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sadaka hii ni ya thamani mno. Benjamin amekutolea mwili wake na vyote ulivyoviweka katika mwili wake, ikiwemo sauti yake, muda wake na yote Mungu uliyomkirimia kwa ajili ya agano lako ambalo unaliimarisha katika zama hizi. Nasi Bwana tunaungana katika ulimwengu wa roho tukikushukuru pamoja naye kwa neema uliompa kwa kadiri ya kipimo kile ulichokiachilia kwake, kwa imani uliompa kwa kadiri ya kipimo ulichokiachilia kwake. Tunakutukuza kwa kipawa hiki na kwa karama hii. Uendelee kumtumia kama upendavyo, e Bwana. Mtie nguvu mpya anapoendelea kutafuta uso wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Hakika Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uketi kidogo. Alafu kwa kweli Roho wa Mungu ni mwaminifu. Una agano gani na Mungu wako ambalo unalijua? Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kutafakari habari za gharama aliyoilipa Bwana Yesu Kristo kutupata sisi tena kurudi kwenye nafasi zetu. Tunaposhiriki meza ya Bwana, utanisikia kila katika ushirika nasema kikombe hiki ni kikombe cha agano. Wakati mwingine unapokwenda hotelini utakuta pembeni ya kameza kale ka pembeni kuna Biblia, ndugu zetu wa Gideon huwa wanatoa, imeandikwa Agano Jipya. Mara nyingi utakuta kile kijitabu, na vingi tulikuwa tunapewa tu hata mashuleni, New Testament, Agano Jipya. Yesu Kristo amekuja na hilo agano. Agano ni kuagana, ni kukubaliana kwamba mimi na wewe Mungu tunakwenda hivi. Wakati Yakobo alipofika kwenye lile eneo la Luzu, akaagana na Mungu kwamba katika kila utakachonipa sehemu ya 10 itakuwa ni yako. Utakaponifanikisha katika njia yangu kokote kule nakokwenda, ni agano. Jana nilizungumza kama ambavyo mwalimu amesema, liko agano kwenye maisha yako ambalo kuna wazazi waliliweka na Mungu. Sizungumzii maagano yale ya kichawi, sizungumzii maagano yale ya ulimwengu wa giza. Kule tulishahamishwa, kule tulishahamishwa. Nazungumzia habari ya agano, baba yako na mama yako, au babu yako na bibi yako, au kizazi fulani kilichotangulia huko nyuma kiliweka agano na Mungu kwamba mimi na nyumba yangu tutakutumikia Bwana katika eneo hili, katika kupanda makanisa, katika kutegemeza watumishi, katika kuipeleka Injili. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Agano. Mfano Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yoshua sura ile ya 24 mstari wa 15, Yoshua, kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ile ya 24 mstari ule wa 15, anasema, anawaambia watu kuanzia ule mstari wa 14, na huo wa 15, tuseme mpaka 16 mpaka 17. Anasema, basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Yaani kabla hawajaokoka, kwa lugha ya sasa hivi, kabla hawajamjua Bwana walikuwaga wanatumikia miungu mingine. Hata na sisi tunaposema kwamba mimi ni kizazi cha tatu katika Ukristo, babu yangu mzee Mitinja aliupata, babu yangu mzee Mariko Ng'umba aliupata, wakaudaka wakasema hii ndiyo njia yangu na nyumba yangu. Baba akazaliwa na mama akazaliwa, wakaoana, nikazaliwa mimi, wote watoto wa mchungaji. Lazima kwa Mariko Ng'umba kuna agano ambalo nalijua, na kwa mzee Mitinja na kuna agano. Lakini mwaka 76 wakati anafariki, yeye alimpokea Yesu mwaka 1926 kupitia kanisa hili, akaanza safari. Kwa hiyo kuna mapatano na Mungu, kuna maagano na Mungu anaweka na watu wake. Hata wewe ulipookoka, inawezekana wewe ndio kizazi cha kwanza. Yaani katika ukoo wenu wewe ndio wa kwanza kuokoka, na hauna historia ya Ukristo huko ulikotoka. Sasa wewe ndio kizazi cha kwanza, wewe ndio lango. Kawaida ya Mungu anapokutana na mtu huwa anampa ahadi. Yaani Mungu aanze kukupa kazi, anaanza kukupa ahadi. Tafanya hivi, tafanya hivi, mimi na wewe tutakuwa hivi. Okay, tujaribu tena. Joshua hapa akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia, lakini si kitu ambacho Joshua ameanza nacho, kimetoka kwa wazee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pale Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Haleluya, haleluya. Maana wewe sasa hivi unaliuisha agano. Mwanzo 12 mstari wa kwanza anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ehe. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ehe. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia wata. Mungu anaagana, wanatengeneza agano na Ibrahim mwana wa Tera. Okay? Tuko pamoja? Sura ya 15. Sura ile ya 15 ule mstari wa 18 mpaka 21. Okay? 18 mpaka 21 hapo. Mwanzo 15 mstari wa 18, okay? 18 kuanzia mstari wa 18. Okay. Tusome wote. Siku ile Bwana akafanya nini? Akafanya agano, wakapatana, wakaagana. E Bwana, sikiliza. Hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Endelea. Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni. Endelea. Na Muhiti na Mperizi na Mrefai. Endelea. Na Mwamori na Mkanani na Mgirgashi na Myebusi. Tuko pamoja? Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili. Kuna vitu nimeviacha kuvisoma, hiyo sura ya 15 utasoma. Kwa sababu alimwambia kwamba kizazi chako kitakuwa nchi kule, kitawatumikia watu wa nchi ile miaka 400. Na siku ya kutoka watakapoondoka watatoka na mali nyingi. Wanatumia Kiswahili cha kizamani, mali mengi. Hayo sijayasoma kwa sababu yapo kwenye mkataba. Sura hiyo ya 15 aliambiwa nitolee sadaka wanyama, ndege, akafanya. Baadaye ndo akafika hapo Mungu akafanya agano naye. Sasa nakupeleka hapa katikati, agano lilikuwa likiuishwa kila baada ya muda. Wakati ule wa wa Mungu anamwambia amtoe Isaka, bado tena Mungu kwenye kile ile sura 22 akashinikiza, yani likaimarishwa agano, likazidi kuimarishwa tu kwa matoleo. Kwa sababu alikubali kumtoa mwana wake mpendwa, mwana wake mpendwa kabisa Isaka akakubali kumtoa. Hiyo sura 22 unaona Mungu anashona kuanzia ule mstari wa 16, 17, 18, anashona agano lake linashonwa. Sasa Kutoka sura ya pili mstari huo wa 24 na 25. Kutoka sura ya pili mstari huo wa 24, Mungu akasikia kuugua kwao, wanalia, umaskini huu, shida hii, matofali haya, utumwa huu, Farao huyu asiyemjua Yusufu anatutesa, anatuangamiza. Wakaanza kulia, wanautafuta uso wa Bwana, wanamlilia Mungu. Mungu yupo tu ana. Baadaye Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akafanya nini? Akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yaani katika kizazi hiki chote alikuwa na Isaka akafanya naye agano, alafu Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Yaani fursa ikaja, lakini kwa kweli imetoka kwa mzee Ibrahimu, ikahama ikaenda kwa Isaka, ikaenda kwa Yakobo, na katika Yakobo akazaa hao vijana na mkewe Raheli na Lea. Baadaye Yusufu huyo haya anauzwa kwa Waishmaeli, wanakwenda, njaa inatokea, anafumbua fumbo, ndugu zake wanakuja kwa ajili na baba yake wote wanakuja Misri, wanaishi maisha mazuri. Baadaye Farao anaondoka, yule ambaye alikuwa ni rafiki wa Yusufu. Katika watoto waliozaliwa akaja Farao mwingine akasema watoto wote wa kiume wakizaliwa wa Kiebrania wauawe. Katika mtoto mmojawapo mwana wa Lawi ambaye ni Musa, huyo akazaliwa. Na baadaye katika amri ya mkuu wa nchi mama yake akamtengenezea kisafina. Miriam akuondoka, akashuhudia kinachotokea. Binti Farao akaja, akamwona ule mtoto akamhurumia, akamuingiza nyumbani kwa Farao. Kijana akakaa miaka 40, akasomeshwa kama vile ni mwana wa binti Farao. Alipokuwa mtu mzima akaanza kutekeleza majukumu yake bila kutafuta uso wa Bwana. Baadaye alipofanya aliyoyafanya, akakimbilia kule mahali, akapata na mke kule, akapata na watoto. Baadaye siku moja anachunga, Mungu anamtokea. Wakati huo wana wa Israeli huku wanalia. Mungu ni Mungu wa maagano. Inawezekana kuna agano kabisa. Wale walioupokea Ukristo kwenu walisema, yani sisi tutamtumikia kwa. Wengine wametoa hata mashamba, wakasema tutatoa mashamba yetu yatumike kwa ajili ya makanisa. Lakini siku hizi kuna watoto wanajitokeza wanasema wanayadai tena. Wanasema tunataka mali yetu, tunataka nyumba baba yetu. Lakini wale wazee waliweka agano. Wakasema hii nyumba mke wangu na wewe ukiondoka ni ya kanisa. Wameweka agano. Wa vijana wanakuja vitukuu wasiolijua agano, wanaanza kusema turudisheni nyumba yetu, turudisheni. Wanaanza kuvunja maagano. Unategemea ni kitu gani kinachotokea? Ndio maana ni muhimu sana kutafuta uso wa Mungu na kujua hivi kuna agano gani familia yetu imelibeba. Na kama kuna kizazi kimetokea kwenye familia yenu wakalivunja lile agano, ni lazima muingie kwenye toba ya kutengeneza ili mrudi kwenye ile njia ambayo Mungu amewatengenezea kwamba nyinyi ni njia hii. Huwezi kuchepuka hata kidogo. Nilipojua kwamba sisi njia yetu ni Yesu, ndio wimbo wangu. Sina njia nyingine, ni Yesu tu. Kwa hiyo ukishaingia maisha yako kayakabidhi kwa Yesu, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake wewe ni mali yake na vyote ulivyo navyo ni vya kwake. Mungu ni Mungu wa maagano. Sasa tumeambiwa leo kwamba zile nguvu za kupata utajiri na nini ni kwa ajili ya agano. Mungu ni Mungu wa maagano. Sasa wewe unao wajibu wa kuliuisha lile agano, kufanya. Unajua maagano yana muda wakati mwingine. Sasa lazima apatikane mtu wa kuwa anafanya renewal. Una renew, una renew, unasema Bwana tupo, sisi tupo. Mimi ni kizazi kile kile, tupo, tupo. Naomba ushike sadaka yako sasa, usimame.
Tuweze kumkumbusha Bwana hapa. Na hii Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Yohana ile sura, tunapohitimisha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 26. Yohana 15 mstari wa 26. Roho wa Mungu ni mwaminifu sana. Hawezi kuliacha agano la Mungu lililoko kwenye kwenu likapotea. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba atanishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Atanishuhudia. Turudi 14:26. 14:26. 14:26 anazungumza vitu vitatu. Moja, atakufundisha. La pili, atakukumbusha. Mambo hayo ni ya muhimu sana. Anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, atawakumbusha yote niliyoambiwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, yale yote niliyoandikiwa katika Torati, manabii na Zaburi yanatimia. Unajua, anaposema hivyo anasema kuliko agano, yako mambo ambayo tangu wazee, tangu ilivyo Mungu aliyaweka ili mimi nipite katika hiyo njia, na manabii akina Isaya, akina Yeremia na wengine waliandika habari zangu. Kwa hiyo Petro na wenzako msinizuilie. Tunajua kabisa. Na hata Yuda alipomsaliti Yesu, kikao kilipokaa cha watu 120, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 26, wakasema kwamba na tutafute mtu ambaye anajua kuondoka, anayejua kuingia kwetu na kutoka kwetu, kwa sababu imeandikwa kwamba kuna siku atakuwepo mtu ambaye atafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tutafute mtu. Kwa hiyo mambo yameandikwa, maisha yako yako kwenye vitabu, yako kwenye mikono ya Mungu, yako kwenye vitanga vya Mungu. Anajua idadi ya nywele ulizo nazo, anajua kila kitu ulicho nacho, kwa sababu anakusudi na wewe. Asubuhi ya leo, muombe Roho Mtakatifu akufundishe yote, akuongoze katika yote, akukumbushe yote. Na ile sura ya 15 sijamalizia kule mbele, anasema huyo Roho atawapasha habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo atakupa taarifa ya mambo yanayofuata. Omba na mimi sala. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami. Pokea sadaka yangu ya shukrani ninayoitoa kwa moyo wa kupenda na kwa hiari yangu mwenyewe, katika jina la Yesu. Amen. Yote na mtu.